Mwakani jaribu tena peke yako, weka milioni 1.5 mezani, tumia akili yako peke yako. Ukijenga ujue huyu mtu sio wa kumshirikisha, huyu anage ugali tu kumekwisha. Amen. Kwa sababu kila mmoja ameumbwa na akili yake na upeo wake. Lakini wewe umeweka milioni 2 mezani, mmepiga mahesabu mwaka huu tutajenga, halafu mbili unakuta mwakani mmekula yote, haipo. Na mwakani tena unatafuta unaiweka pale pale, unakuwa hujatumia akili. Amen. Wewe inatakiwa ujijue wewe ni nani. Kwa muda huo unafikiria nini? Una kitu gani? Endelea pale sasa.
Katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake,
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake,
asipate kuwadanganya mataifa tena,
asipate kuwadanganya malaika tena,
hata ile miaka 1000 itimie.
Mpaka ile miaka 1000 itimie.
Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Na chako. Kwa sababu hapa duniani pasingekuwa Simba na Yanga, watu wasingejua nini maana ya kitu hiki na kile. Kibaya na kizuri kimeumbwa na Mungu. Kizuri kimeumbwa na Mungu na kibaya kimeumbwa na Mungu. Amen. Na ndio maana kuna shetani na Yesu. Shetani na mtume. Amen. Mtume ndio huyo huyo ameumbwa na Mungu. Shetani ameumbwa na Mungu. Amen. Ametuweka pale ili aone kila mmoja atakapochagua ni wapi. Amen. Na ndio maana amekwambia amefungwa, atamwachia siku chache. Siku chache kuja kufanya nini? Jiongeze kwenye akili yako. Amen. Jitambue wewe ni nani? Kwenye familia yako wewe ni nani? Je, ni baba wa watoto au ni baba wa wamama? Amen. Jitambue, ushike. Amen. Ukishajitambua ndipo utajipatia majibu sahihi. Amen.
Amen.
Alitoka na fungua akafungua, lakini bado vile vile ukiangalia bado kuna watu wapo kwenye dhambi. Amen. Aliwafungua lakini kuna bado watu wapo kwenye dhambi. Na maana ya kwamba kulikuwa ukombozi ulio na vita kali ambayo mtu alisulubiwa, lakini hapo hapo kuna wengine walizidi kumsulubisha. Sio kumsulubisha kwa kumpiga wao. No, wao wenyewe kufuatana na maneno yao walimpiga. Amen. Je, unatambua kitu gani katika hayo mambo? Wewe ni nani na umesimama katika pande gani? Kwa muda huo unawaza kitu gani? Hilo swali liweke kwenye kichwa chako. Amen. Kwa sababu usipokuwa leo, kesho kuna mtu atakuwa atakuongoza kama hutaki kuongoza. Usipotaka kuongoza, utaongozwa tu. Usilaumu kuongozwa. Na unapotafuta maisha, ukubali kuitwa majina matatu. Amen. Ukitaka jina zuri, baki kuwa maskini, utakuwa mzuri tu. Amen. Ukitaka majina yanayoitwa majina ya watu wenye fedha, lazima ukubali kuitwa mchawi, Freemason, umeua wote kweli. Hayo ndio mafanikio. Hakuna tajiri yoyote mwenye jina kusema yule ndiye aliye na huruma. Maskini ndio anayeongoza kusema yule ana huruma, Mungu ampe mali. Amen. Kwa sababu mwenye huruma hapewagi mali hata siku moja. Amen. Utapewaje mali una huruma? Pata pesa tuijue tabia yako. Una huruma hauna huruma? Amen. Mungu ndio yule anayempa mtu na yule yule anayemfanya mwingine akapoteza akapata kwa sababu alishindwa kwa kitoto. Amen. Unapoteza hela mfukoni. Kuna mtu leo hii anaokota naye anamshukuru Mungu kama wewe ulivyosema ulivyomlaumu, anamshukuru Mungu. Amen. Kwa sababu kila kitu kinakuja na agano. Kila kitu kinaenda kufuatana na nyinyi mlivyojiwekea nyumbani. Isaya, ukifeli wewe ndio wa kwanza, wewe ndio unayewafaisha wenzako. Amen. Ukisimama na ukanyosha, hata wawe mbumbumbu watapata mle mle. Kwa sababu tu sasa hivi tunagaiana vyeo, tunapeana. Hata uwe ni kwenye serikali tunapeana. Asikudanganye mtu kusema eti kwa kina Jima, kwa kina William. Anakuja anapata huyu nani? Huyu yule William anamwacha ndugu yake, anakuja anakupa wewe mafanikio. Ni uongo. Hata kama angekuwa anaomba anatiririka na machozi hapa, lazima atasababisha wewe, kwa sababu wewe ni ndugu. Amen. Daudi leo hii anaweza kawa rafiki.
Isaya, lakini hawezi kumwacha Simoni. Huo ni uongo.